Tumekuja tena miguuni pa Yesu katika siku hii ya nane. Yesu ni rafiki yetu na yeye sisi tunampenda, na yeye ndiye aliyeweza kutusafirisha katika muda wa siku nyingi ambazo tumepita, na leo tena kwa neema ya Mungu tupo katika siku ya nane. Ni furaha kubwa mno zikiwa zimesalia siku mbili tu. Na somo la leo katika ufupisho wa Maranatha Camp of Prayer Ministry linasema kuwa na shukrani. Kuwa na shukrani. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 12:28 anasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Waebrania sura yake ya 11 na 12 na ile aya yake ya 28, leo anatamani kutufundisha kuhusu kuwa na shukrani. Basi tuombe. Asante Yesu na rafiki yetu, maana wewe ni Mungu katikati ya makao ya wanadamu. Katika masaa haya tunapoenda kutafakari somo la kuwa na shukrani, tunaanza kukushukuru kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, yeye yule aitwaye Masihi. Amina. Mpendwa mtazamaji wa sehemu hii ya ufupishi wa siku ya leo ya Maranatha Camp of Prayer Ministry, ninatamani katika siku ya leo ni kuelezea vipengele viwili katika somo hili ambalo linaandaliwa na Daktari PhD Frank Hazel katika kipengele kizima hiki ambacho kinasema kuhusu shukrani. Mpendwa, inawezekana wakati fulani ibada yako imejaa malalamiko, inawezekana maombi yako yamejaa shida pasipo shukrani mbele za Mungu. Lini uliamua kusema leo nitaimba wimbo mzuri mmoja, nitapiga magoti, nitamimina shukrani zangu kwa Mungu na sitaeleza shida yoyote? Mungu wetu anapenda ibada ya kumpendeza. Kitabu cha Yohana sura yake ya 4 aya yake 23 anasema, Mungu ni roho na ibada ya kweli ni hawa waabuduo kwa roho na kweli. 24 anasema, naye Baba huwatafuta watu kama hawa wamwabudu. Na katika kitabu cha Waebrania 12 leo 28 inatuelezea kuhusu ibada ya kumpendeza. Mungu anapendezwa na ibada iliyotawaliwa na shukrani. Si kupiga magoti, imba wimbo mzuri kwamba Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Imba, kisha ukipiga magoti mwambie Mungu, ninakushukuru kwa uhai, Mungu ninakushukuru kwa pumzi, Mungu ninakushukuru kwa familia, Mungu ninakushukuru kwa watoto, Mungu ninakushukuru kwa elimu, Mungu ninakushukuru kwa yale ambayo unanipatia. Maliza, sema kwa jina la Yesu, amina. Mbingu, unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5, imejaa mvuke wa sifa za malaika. Wanamtukuza Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni. Mungu anapendezwa na ibada ya shukrani. Tupo siku ya 4. Inawezekana umeshiriki siku ya 8 katika maombi haya. Inawezekana kwa neema ya Mungu katika siku ya 8 umemwomba mambo Mungu na mengine ametenda. Piga magoti, mshukuru. Inawezekana bado hajatenda, mshukuru maana hajatenda, anajua. Inawezekana kama angetenda kuna kibaya kingetokea. Ndio maana Ellen White anaandika katika kile kitabu chake cha Prayer, anasema Mungu hajibu maombi katika wakati tunaohitaji, ila Mungu anajibu maombi katika wakati tulio na uhitaji. Bwana akubariki, jawa na moyo wa shukrani. Maranatha Camp of Prayer Ministry tunasema maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Barikiwa.